Waislamu wa leo twafuata maamrisho ya Allah ama twafahamu ibada kuwa ni kuswali swala tano, kuja kwenye khutba ya Ijumaa, kufunga Ramadhani, kwenda umra na kuenda hija, kutoa zaka, kutoa sadaka, basi ibada yetu kusoma Qur'ani, kuswali pengine sunna, ndio tumemaliza mlango wa ibada. Tukaweka mengine ambayo ni muhimu sana pia, tukayaweka yote ni kama yako nje ya ibada. Na kusema nje ya ibada manake yale ya ibada twafanya anavyotaka Mungu. Utamwona mtu mashallah swala zake tano vizuri, hakosi jamaa, pengine na qiyamul layl na juzu kadhaa za Qur'ani kwa siku, lakini njoo mweke upande wa pili wa ibada zingine, mwangalie kwenye biashara, hajali haramu, hajali halali. Mwangalie katika sherehe zake, kama ana matanga ama kama ana harusi, hajali Allah subhanahu wa ta'ala asema nini, ambapo yote haya yaanguka katika kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na dini iliyokuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametuletea kutoka kwa Mola wetu dini kamili ambayo imezungumza all aspects of life, kila nyanja ya maisha, kila upande wa maisha yako imezungumzwa na dini. Huna udhuru kusema dini haikuzungumza kuhusu biashara, dini haikuzungumza kuhusu nikaha, dini haikuzungumza kuhusu kadha na kadha. Dini imezungumza kila kitu. Na leo maudhui yetu tutazungumza kuwa nikaha ni ibada, si ada. Nikaha tumewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Uislamu ni sehemu ya ibada. Nikaha ni sehemu ya wewe kujikurubisha kwa Mungu zaidi. Kisha tuangalie nikaha zetu leo ama harusi zimekuwa vipi, na Mtume sallam ametueleza nikaha ni vipi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia njia ya halali ya watu kukithiri na kuzaana ni nikaha. Ndio tukaambiwa inna Allah subhanahu wa ta'ala ahalla nikaha wa harrama sifah. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha nikah na akaharamisha sifah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kuwa an-nikahu min sunnati, nikah ndiyo njia yangu, nikah ndiyo mwendo wangu. Akatuambia kuwa nikah ni njia ya mitume waliokuwa kabla yangu mimi. Kisha ndani ya nikah akatueleza milango mingi ya ibada ndani ya nikah ambayo mtu ambaye hakuoa hapati. Yani yule alioa ana chances za kuwa karibu zaidi na Allah kuliko ambaye hajaoa. Ana milango ya ibada, ana fursa za kukurubia kwa Mungu kuliko ambaye kwamba hajaoa. Ikawa nikaha ni ibada kuanzia mwanzo wa marriage life, maisha ya ndoa, mpaka mwisho wake. Lakini wengi wetu leo twaoa nikaha nyingi mwezi huu wa 8, lakini twaoa, je, twaoa ni ibada ama twaoa ni ada na culture watu wafanya, watu waoa na mimi naoa? Unapooa kuwa ni ibada, kuanzia nia yako wapata thawabu, kuanzia unapofunga nikaha thawabu, kuanzia kwenda kuposa thawabu, gharama unazotoa kwenye posa na kwenye nikaha, chochote unachokifanya madamu nia yako ni ibada, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa thawabu kwa sharti ufanye kulingana na viegezo na vipimo vya dini ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotueleza kuhusu nikaha kwa jumla, hadithi tofauti tofauti, mpaka akatueleza namna ya kuchagua mke mzuri ni yupi. Akatuambia katika kuoa, oa mwanamke mwenye kuzaa, oa mwanamke mwenye kujua mapenzi. Akatuambia angalia mzuri, angalia mwenye mali, angalia mwenye nasaba, lakini zaidi angalia mwenye dini. Akatueleza na mwanamke akaambiwa angalia mwanamume mwenye dini na mwenye akhlaqi. Yote sallallahu alaihi wasallam akaeleza. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona Saidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari watoka katika vita warudi zao Madina. Akamwona Saidina Jabir Ana alama ya hina katika maguu yake. Akamuuliza, umeoa? Akamwambia naam. Yani ile hina ni alama kuwa huyu afanya nini? Ndio sisi leo utaona mtu ana hafla kabla ya nikaha yenyewe, hafla ya kupaka hina. Yote haya ni mambo yako, lakini yanakuwa makosa wanapotoka katika vipimo vya dini. Unapofanya hina pati, wanawake na wanaume, mwanamume apakwa hina, wanawake ambao si maharim zake, wanawake ambao si ukhti zake, si khalati zake, wanawake wa kando waje kumpaka mwanamume hina, haram. Na usitarajie mazao mazuri katika mbegu iliyomezwa na haramu. Akamuuliza, umeoa? Akamwambia naam. Akamwambia, je, umeoa bikra ama umeoa thayib? Umeoa mwanamke mkuu ama umeoa msichana? Akamwambia nimeoa mke mkuu. Akamwambia, kwa nini hujaoa msichana mdogo? Tulaibuka wa tulaibuha, katika riwaya tudaibuka wa tudaibuha, na zingine riwaya zingine, ungeoa msichana mdogo ukacheza naye akacheza na wewe. Akampa nasaha, akamwambia Rasulullah, kweli, lakini mimi babangu amefariki, ameniachia ukhti zangu ambao leo nitaoa msichana mdogo utakuwa ni kushindana nyumbani, ukhti zangu na mke wangu. Ndio nikaona nioe mke mkuu ambaye ataweza kuwaangalia ukhti zangu kama mama yao. Bas akamwambia, akampa nasaha, akamwambia basi ukifika, alipoingia Madina, Mtume akawaambia masahaba, subirini msiingie majumbani mpaka kuingie kiza. Akamwambia kwa nini? Akamwambia wanawake, yule ambaye hajachana nyele apate kuchana nyele, yule ambaye hajapaka makeup apake makeup, yani wanawake wapate kujiandaa, wanawake jeshi lishaingia. Ukiingia ghafla nyumbani, pengine mke hayuko tayari, kwa hakuna simu kwamba mimi naja, akajiandaa. Mtume ameingia akamwambia msiingie majumbani, subirini mpaka wapatieni muda wanawake, ingieni msikitini, wanawake wajiandae, mkienda nyumbani mupate yenye kuwafurahisha. Lakini sisi leo hatutaki sunna ya mtume wa Mungu, tunataka sunna ya mitume ya wazungu. Wataka surprise, kumwendea mke wako nyumbani ghafla. Ukienda naye utapata ghafla huko nyumbani. Usikasirike ukienda nyumbani mke hajajiandaa na wewe hujaleta ripoti kama waja. Kwa hivyo mtume akatuambia mpaka details za kuishi na mke wako na namna ya kucheza na yeye sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akatuambia siku ya kwanza ukimwendea mke wako kabla hujafanya kitendo cha ndoa uombe dua. Leo wingi waoa hata dua ya kwenda kuomba mke wake hajui. Akifika pale pengine amshikisha anamwambia Allah yashfik. Akifika pale dua yake amwambia mke wake Allah yashfik. Yani ile dua Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabal, yani dua ambayo kwamba mtume ameweka, inshallah Mungu atampa shifa na wewe Mungu subhanahu wa ta'ala atakupa shifa. Alhasil ni kuwa sallallahu alaihi wasallam hakuacha kitu. Akatuambia wewe kukaa na mke wako vizuri. Saidna Abdullah ibn Abbas asema inni la uhibbu an atazayyana, mimi napenda kujipamba kwa mke wangu kama ninavyopenda mke wangu ajipambe kwangu mimi. Akasema kwa nini? Asema Allah asema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Sisi leo wanaume tunataka sisi tu mke tu ajipambe, mke achore hina, mke awe msafi, lakini wewe utaingia pengine umetoka kazini na jasho lako na ya harufu yako mbaya, usipige mswaki, upande kitandani na wanuka na hujali, lakini yeye akifanya hivyo itakuwa ni lawama. Na Saidina Ibn Abbas sema mimi napenda mke wangu ajipambe, anapenda mimi nijipambe kwa mke wangu kama ninavyopenda yeye ajipambe kwangu mimi, na mengi mengine. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia hata riziki unaoitia mdomoni kwa mke wako ni ibada. Akasema kwenye hadithi, dinarun tunfiquha fi sabilillah wa dinarun tunfiquha fi fakki raqaba wa dinarun tunfiquha ala miskin wa dinarun tunfiquha ala ahlika. Akasema watoa dinar sadaka kumpatia, kuitoa katika jihadi, nyingine umetoa katika kuacha maskini mtumwa huru, nyingine umetoa kumpa maskini, asema Mtume, na nyingine ukatoa kumpa mke wako. Akasema ile uliompatia mke wako ndio ina thawabu zaidi kushinda uliompatia jihadi, uliompatia maskini, uliotoa mtumwa huru. Kwa hivyo yote haya kuonyesha kuwa nikaha na maisha ya ndoa yote ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mpaka kumwingilia mke wako, akasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Masahaba akamwambia ayati ahaduna ahlahu, mmoja wetu atamwingilia mke wake kisha apawe thawabu? Mtume akasema naam, araaita law wada'aha fi haramin, je, angekuwa amekwenda akalala na mwanamke wa haramu wa kuzini angepata madhambi ama asingepata? Asema angepata. Basi akasema vile vile akilala na mke wake wa halali yake atapawa thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lazima sisi kama Waislamu tuwe na, yani, tunapoingia katika ndoa na katika nikaha tuwe na mtizamo mzuri, tuwe na right, yani vision katika nikaha. Uangalie nikaha na ndoa kama ibada, tusiangalie nikaha na ndoa kama ada, kwa sababu ni mahali ngazi baada ya ngazi baada ya ngazi mpaka wafika wewe kuwa walii kwa sababu ya mke wako. Sayyidina Aisha radhiallahu anha asema kwenye hadithi, asema siku moja nimekaa mimi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa utaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa romantic kwa mke wake na katika wake zake. Asema nala na Mtume na mimi niko katika hedhi. Na kuna wanaume wengine wakiona wanawake katika hedhi hata kuwa hug, hata kuwasongea, hata chakula chopika, na hizo ni katika ada za Mayahudi. Ada ya kumtenga mwanamke katika hedhi ni katika ada za Mayahudi. Sisi Waislamu tutamtenga katika kitendo cha jimai peke yake, mengine yote yaruhusiwa isipokuwa kitendo cha ndoa. Kitendo cha kuundama kwa mke wako ndio haramu, lakini kumbusu, kumhag, kukaa na yeye, yote haya yaruhusiwa, bali ni sunna na yatakaniwa. Aisha sema niko kwenye hedhi nikanywa maji. Asema Mtume sallam akachukua glasi ile, fawadaa fihi ala mawdi'i fiya, akaweka kanwa lake Mtume katika ile ile sehemu aliyoweka kanwa la Aisha. Yani glasi ni kubwa, glasi kubwa, lakini akaweka side, Aisha ameweka hapa, Mtume akaweka hapo hapo. Yani hakuweka leo mimi na wewe, acha huyo ana hedhi ataweka kwingine, ama huyu kadha huyu kadha. Akaweka mdomo wake pale pale alipoweka Aisha. Akasema nikachukua ataarraqul arqa, akachukua kipande cha mfupa chenye nyama. Aisha ameuma nyama, Mtume akachukua ule mfupa akauma ile ile sehemu aliyouma Aisha radhiallahu anha. Sallallahu ala rasulillah. Angalia namna maisha ya mahaba na mapenzi aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akauma ile ile sehemu. Leo wewe wataka wewe kwanza mwanamume ule umalize, kisha ile ulobakisha wewe ndio mke wako akae ale. Yani wewe waona wewe ni Superman, hakuna kama wewe. Wewe kula mwanamume, yeye aje aondoe ale ulichobakisha wewe. Waona kula na yeye ni kama aibu. Mtume akila na wake zake, akiwalisha wake zake, na akatuambia ukichukua kitu ukaweka katika kano la mke wako waandikiwa thawabu. Lakini sisi hatutaki ya Mtume, sisi tunataka ya Mayahudi na Manaswara na wachafu ambao kama Mtume akatuambia na Mungu atuambia lan tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum, wataka mila zao. Akasema Mtume kwenye hadithi sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'unna sunana man qablakum shibran bishibrin dhira'an bidhira'in hatta law salaku ama law dakhalu juhra dhubbin la dakhaltumuhu au la salaktumuhu. Asema Mtume sallam, mutakuja nyinyi mufuate sunna na ada. Sunna manake ada, njia. Sunna si lazima kuwa ni sunna katika lugha ya Kiarabu, manake mfumo na mipango. Asema mutafuata mifumo ya watu waliokuwa kabla yenu ambao nani? Alyahudu wan Nasara. Asema shibran bi shibrin, mutawafuata shibran hivi, yani step by step, dhira'an bi dhira', yani kiasi wakisonga na nyinyi msonga na wao, wakisonga msonga na wao. Akasema Mtume hata law dakhalu juhra dubbin ama dabbin, asema hata Mpaka wakiingia katika shimo ya nyumba ya yuru. Unajua yuru, lizard. Yule kama jiskafiri mkubwa, lizard. Kwa nini kufanisha nyumba yake? Nyumba yake ni giza kisha ina harufu mbaya. Asema Mtume hata akaingia mahali waona hapa ni giza, huoni mbele, waona hapa kuna harufu mbaya, lakini utaingia hivyo hivyo kichwa kichwa tena. Tena unajua yule lizard aingia, akiingia mahali aingia kichwa kichwa. Na wewe utafuata njia zao, mipango yao, kichwa kichwa utafuata. Akasema hata law dakhalu juhra dhubbin la dakhaltumuhu, na mtaingia hivyo hivyo. Angalia leo harusi zetu zilivyokuwa. Harusi leo kabla nikaha mangapi yafanyika ya kukhalifu sheria ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye hizo hinapati, sijui kunyoza, sijui kadha kadha na kadha. Leo ingekuwa zafanywa bila kuchanganyika wanaume na wanawake, bila kutolewa aura nje, bila kufanywa kitu mukhalifu lisharia, ingekuwa yote ni thawabu na baraka juu yake. Lakini mengi yafanyika yote ya khalifu hukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nikaha leo, nikaha yafanyika, msichana yuwapambwa holini, mwanamume aambiwa usipokuja holini huna radhi za mama. Mama huyo ambaye mtoto wake usipokuja huna radhi. Ama sister ama mke mwenyewe ashartisha lazima uje unichukue holini, kama huji basi sikutaki mimi, kama huingii holini kunichukua mimi sikutaki. Utaambiwa ukija atatoa watu wote, utabakisha family peke yake. Family huyo anake mama, auntie, cousin, cousin yake mama, hao wote ni family tu, wote ambao kwamba si maharim zake, wote ni ajnabi. Watamwangalia na yeye atawaangalia, bali watakuja watapiga na yeye picha. Na yote hayo ni haramu juu ya haramu, na wewe wataraji baraka katika ndoa kama ile. Na ukisema hutaki kwenda, utaonekana wewe uko nyuma, umpitwa na wakati. Ndio Mtume sallam akasema itakuja wakati, sayati ala nnasi zamanun alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala jamratin min nar. Itakuja wakati mtu anayetaka kushika dini yake ni kama alioshika kaa la moto. Kila mtu anambia wacha wacha ushike moto. Yaani yule alioshika dini aonekana kama shika moto. Kushika kaa la moto huwezi kulishika hivi, na kila mtu anambia wacha moto usishike. Ndio leo ukisema mimi sitaki kuingia holini, mimi sitaki kadhaa, mimi sitaki mke wangu afanyiwe kadha na kadha na kadha, utaambiwa wewe hutaki kuoa. Bali wengine hao ni hafifu. Kuna wengine aingia mwanamume acheza na mke wake ndani ya holi. Ama hamuyaoni haya? Hakuna ya mambo. Kama hakuna semeni tubadilishe topic. Ha? Mwanamume aingia holini, wewe mwanamume umeoa, mwanamume mwingine aingia, mshika mke wako mkono acheza na yeye, na wewe unkaa waangalia. Latattabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin dhira'an bi dhira' hatta law dakhalu juhra dubbin ladakhaltumuhu. Na Mtume akasema sallam, ad-dayuthu, dayuthi haingii peponi, dayuth haingii janna. Dayuth nani dayuth? Akasema yule ambaye kwamba aridhia kichafu kwa nyumba yake, yani mke wake afanyiwa kitu yeye hana ghera, hashtuki. Mwanamume wa kando ashika mke wako acheza naye juu ya stage, watu waangalia, yarekodiwa, kisha ni mke basi muozeshe yeye, mwambie bana, hawaltuka laha, wewe mke wako wewe simtaki tena huyo. Na haya ni sisi hapo tuko hapa ndio watoto wetu, sister zetu, tusione tuzungumza za watu wengine. Na bali mara nyingine nyumba hapo kwamba zinashika dini ndio wafanya mabaya zaidi. Kwa hivyo turudini kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kweli tutaraji baraka na rahma na neema katika nikaha zetu, turudini tufuate maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake tunavyofanya harusi zetu ni kama Mungu yuko kando, tumalize harusi kwanza kisha turudishe Mungu kwenye maisha yetu. Mwanamke bibi harusi, yeye siku ya harusi, siku ya kwanza, siku ya pili, aweza kwenda saloon akafunguliwa mwili wake wote, sijui afanywa waxing, Yani tena ambao mwanamke mwenzake, hakuna cha mwanamke mwenzake. Kuna aura baina wewe na mwanamume na mwanamke, na kuna aura baina mwanamke na mwanamke mwenzake. Haifai mwanamke kumwangalia mapaja ya mwanamke mwenzake, haramu, isipokuwa kwa dharura ya dawa, matibabu, lakini kwa mapambo hakuna mambo hayo. Leo si mapaja, baada ya mapaja watu waangalia, baada ya mapaja mwaelewa wenyewe, acha afanywa waxing, afanywa kadha na kadha, yote mukhalafa, kukhalifu amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laana Allahu, Mungu amlaani mwanamke anayevua nguo nje ya nyumba yake. Leo wanawake wangapi wavua nguo nje ya nyumba zao? Mtu akienda kununua nguo tu dukani, mwanamke ambua vua upimishe, vua fanya nini? Pengine anayeuza ni mwanamume, tena hapimishi, pengine hapimishi hati dress, apimisha mambo ndani zaidi ya dress. Avua, ambua hakuna mtu, kumbe kuna kamera dukani pale, kuna CCTV kamera ziko pale, ama kuna kamera, kuna kadha na kadha. Na wewe mwanamume ndio untoa pesa mke wako kaenda dukani akavua nguo akapimishwa nyingine. Na Mtume amelaani mwanamke ambaye tadau thiyabaha fi ghairi baitiha, aenda avua nguo, si nguo, si lazima nguo yoyote waivua katika nyumba ambayo si nyumba yako wewe. Lakini iko wapi haya? Iko wapi hishma? Ndio Mtume akasema idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa huna haya fanya unachotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi moja, sinfani min ahli nari, sampuli mbili za watu wa moto, lam arahuma, bado mimi sijawaona lakini watakuja. Akataja grupu ya kwanza ambao sisi hapa haituhusu. Grupu ya pili akasema nisaun kasiyat ariyat, wanawake wamevaa hawajavaa. Unaelewa? Amevaa lakini, yani amevaa nguo lakini yuko uchi. Ima amevaa nguo kubwa pana lakini yaonyesha see through. Unajua see through eh? Yani wewe ukiangalia transparent unaona kila kitu. Subhanallah ma khalaqa ma subhanaka ma khalaqta hadha batila. Yani ukimwangalia mwanamke wamuona ndani nje, lakini amevaa nguo. Asema kasiyat lakini ariyat. Ama amevaa haionyeshi kala lakini imemshika tight. Ama amevaa lakini nusu wazi, amevaa mkono mmoja uko nje, mkono mmoja. Na haya ndio yanayotakaniwa. Ukifanya wewe ukienda harusini leo usivue hijabu, wallahi utaonekana mshamba. Leo mwanamke hata kama ni wanawake wenzake amekwenda harusini akavaa buibui, hakuvua buibui, ataambiwa huyu hata mustadha si hivi. Lakini ukienda kila ukivua zaidi, kila onekana ndio umeendelea zaidi. Basi mnyama ameendelea kuliko sisi. Mbuzi na paka wameendelea kushinda, kwa sababu wao ndio hawavai nguo kabisa. Yaani kila ukienda harusini ukawa mchafu zaidi, ukajivua nguo zaidi, kila utaonekana wewe ndio umesoma zaidi, wewe ndio wajua zaidi. Akasema nisa kasiyat ariyat mumilat mailat. Yani wakitembea baada ya shavaa vile, akitembea atembea huku aonyesha yani vile vipaji vya Mola aliompatia, huku pa aonyesha mwili wake. Kisha tena mailat, wakimwona mwanamume, yani unajua kwa mwanamke akimwangalia mwanamume angalie chini, yeye ajisukuma kwa mwanamume, yani ataka kusudi amuone. Akasema ruusuhunna, vichwa vao kaasnimatul bakhti, asema ni kama shaona ngamia, ile nundu ya ngamia ilivyofura juu, ndio vichwa vao ilifura. Utaona mfunga mapisi huko juu. Yani subhanallah, Mtume adescribe kama alikuwa yuko leo. Vile vile asema la yadkhulna aljanna. Chunga ndugu yangu Muislamu, kama mke wako, kama sister yako, kama ni binti yako, Mtume asema la yadkhulna aljanna. Tosha hiyo. Wala yarihna raihataha, wala yarihna rihaha, wala harufu ya pepo, si pepo tu, hata harufu ya pepo haipati. Akasema wa inna rihaha, na harufu ya pepo yasikika fi masafati kadha wa kadha, yani harufu ya pepo yasikika kwa masafa ya mbali. Lakini mwanamke mwenye kufanya hivi, kasia aria, Mumila maila, asema huyu haingii peponi wala harufu ya pepo haipati. Sasa tuulize leo, wanawake wetu waenda harusini vipi? Kwa harusi jana kuna harusi, juzi kuna harusi, leo kuna harusi, na wewe mwanamume ndio watoa ruhusa. Huyu mke wako aenda harusini vipi? Sister yako aenda harusini vipi? Tena ampanda kwenye tuktuk, kila kitu wazi, amejifukiza, dereva ni yule mwanadamu. Kitakachotokea Allahu aalam, lakini sisi hatujali, hatuna ghera. Kwa hivyo turudini katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha nini. Tufanye harusi, tufanye sherehe zetu, lakini tusitoke katika sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama kweli tunataka ndoa zenye baraka, tunataka ndoa zenye rahma, tunataka ndoa zenye kizazi kizuri, tufuate maamrisho ya Mungu. Tusilalamike watoto hawasikii, wewe mwenyewe nyumba uliweka msingi wa haramu. Usitarajie, asema alkhabithatu asema walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbiha walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, kile kichafu hakitoi isipokuwa kichafu. Kwa hivyo ukitaka mazuri, meza mbegu nzuri. Yareti ingekuwa waenda pale wajifungua ni wao kwa wao tu, lakini bado yaenda yarekodiwa, yawekwa kwenye mitandao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwenye hadithi, watu wabaya zaidi katika madhambi ni wale Mungu huwasamehe isipokuwa wale ambao kwamba wafanya madhambi kisha madhambi yao watangaza. Na hii pia kuna hadithi ambayo kwamba tumaliza nayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutanabahisha katika maisha ya ndoa kuwe na usiri, kile unachokifanya kiwe ni wewe na mume wako, wewe na mke wako. Akasema Mtume sallam, inna min asharri nnasi, katika watu wabaya zaidi yauma alqiyama, siku ya kiyama kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, arrajulu, mwanamume aenda kwa mke wake akalala na yeye akafanya anachokifanya, kisha akitoka aenda aambia watu. Ama mke alala na mume wake, akitoka siku ya pili, ndo harusi za leo, mke akitoka ambiwa he, ilikuwa vipi? Yani yeye mwenyewe msichana ama mvulana aenda kueleza kilichotokea katika nikaha baina yeye na mke. Kiwe kizuri usieleze, kiwe kibaya usieleze. Maana kama kizuri utapokonywa mume, kama ni kizuri wamwambia mwanamke mwenzako utapokonywa mume, na kama ni kizuri wewe mwanamume wamwambia mwanamume mwenzako utapokonywa mke, na kama ni kibaya mstiri mwenzako. Maisha ya ndoa yafaa yajengwe na haswana ya sirria, kiwe ni kizuri kiwe ni kibaya, ni mimi na wewe, asijue hata mamako hata ukhti yako asijue. Ndio Mtume sallam alivyotufundisha. Lakini sisi tunaona kila kitu, weka status, weka Snapchat, weka TikTok, mtu ajue umefanya nini, kumefanyika nini, kumeenda vipi. Mpaka hata msichana kama umemuoa yuko kwenye hedhi, watu watajua leo sikufanya kitu, kulikuwa kwa, yani kila kitu imekuwa hakuna haya, hakuna haya yoyote. Atajua huyu ameingia lini, lini hakuingia. Mambo kwamba yani khalil haya, mtu ambaye kwamba mwenye murua hafanyi mambo kama hayo. Kwa hivyo ikhwata al-iman al-Islam, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuchukue nikaha kuwa ni ibada, tufuate maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuache kumkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.